Makofi mengi. Karibu sana. Mungu akubariki.
Easy Concept. Easy Concept.
Tumpe makofi makubwa sana Yesu jamani. Naomba uketi. Baba Askofu Dr. Mwiche, nichukue nafasi hii tena kukushukuru kwa fursa ulionipa kusimama kwenye madhabahu yako hii kubwa na kuzungumza na watu hawa wa Mungu wa thamani sana. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kufanya kazi na mtu huyu. Ninyi, sisi huyu ni askofu wetu, lakini ninyi ni mchungaji wenu. Kwa hiyo mna neema kubwa sana, mnaweza mkamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Amina, watu wa Mungu. Hivi ulishawahi kutafakari baadhi ya maswali ambayo ulishindwa ulipokuwa primary school? Halafu unasema hivi nilishindwaje? Yaani ndipo utagundua kumbe tulipokuwa kule akili zetu zilikuwa bado ziko chini sana. Uwezo wetu wa kufikiri ulikuwa bado uko chini sana. Kwa mfano, kuna watu tulishindwa swali la uwingi tu. Unaambiwa machungwa, chungwa wingi wake nini? Machungwa. Embe wingi wake nini? Maembe. Yaani mwalimu anakutega kidogo tu. Halafu maji wingi wake ni nini? Wengine tuliandika hapa mamaji. Yaani kitu kidogo tu hicho. Yaani wewe ni kumbuka sana nilikuwa akili yangu ilikuwaje? Yaani kabisa unaandika mamaji. Yaani mwalimu anakutega tu, anakuwekea kwanza chungwa, machungwa, embe, maembe, ta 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 ta, maji, mamaji. Mlishindwa wengine hapa. Wewe fikiria swali eti mtu anakuuliza kilo 10 za mawe na kilo 10 za pamba, zipi nzito? Hapa wengi mliandika kilo 10 za mawe, wengi hapa. Si ni uzito? Ila wangeuliza volume. Yaani wingi, kilo 10 za pamba litakuwa gunia. Lakini uzito ndio kilo. Kilo 10 za mawe ziko sawa sawa na kilo 10 za nini jamani? Za pamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakumbuka nilipokuwa primary wakaja jamaa wa Mazingaombwe. Mpaka leo namkumbuka jamaa alikuwa anasema hali jiga jiga moto kuja. Jiga jiga jiga. Yaani tulikuwa tunajaa humo. Halafu anakuwa na kopo hivi. Anasema unaona maji toka. Hale maji simama. Kumbe ametoboa kale kako. Na tulikuwa tunajaa humo tunalipa, yani kukiwa watu Mazingaombwe tunalipa hela nyingi. Sasa hivi mimi siwezi kwenda kuangalia Mazingaombwe. Nimeshakuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mtume Paulo kwenye waraka wa Waebrania sura ile ya 5 alikuwa anazungumza ukuhani wa Yesu Kristo. Waliokuja kwenye semina mtakumbuka tulisema kitabu cha Waebrania mwandishi alikuwa anawaandikia Wakristo ambao asili yao walikuwa ni Wayahudi, Judaism. Na hawa Wayahudi walikuwa wanajivunia Musa. Wayahudi walikuwa wanajivunia ukuhani, huduma ya makuhani. Na walipookoka ni kama vile walikuwa wanasema mbona ni kama hatuna kuhani. Na ndio maana kitabu kile kinazungumzia sana ubora, ubora, ubora. Tuna agano lililo bora kuliko lile la nini jamani? Kwanza tuna ukuhani ulio bora kuliko ule wa kwanza. Kwa sura ya 5 Paulo anajikita, anazungumzia kwa undani sana ukuhani wa kipekee wa Yesu Kristo. Na ukisoma sura ile utagundua ni kana kwamba Paulo alikuwa anatamani aende ndani sana, azungumze mambo makubwa mazito ya kiroho.
Lakini mstari wa 11 anasemaje? Anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza. Kwa nini? Kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Neno hili kusikia hapa lina maana ya kuelewa. Tafsiri nyingine zinasema because you are slow learners. Ushawahi kumsikia mama anaambia, mtoto mbona usikii? Hazungumzii masikio. Ana maana mbona uelewi ninachokueleza? Wewe usikii kwa nini? Tunakuambia jambo hili kila siku, kwa nini usikii? Ndio lugha iliyotumika hapa. Alitamani awaambie mambo mengi, lakini akapata shida kwa sababu walikuwa wavivu wa kusikia. Slow learners, hawaelewi. Si kwa sababu ya ujeuri, lakini sababu, mstari wa 12 anaelezea Paulo, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu. Kumbuka anaandika barua hii kwenye mwaka 63 baada ya Yesu. Kwa hiyo ina maana kuna watu walikuwa wameokoka hapo miaka 30 walikuwa kanisani, 20. Anasema wakati huu sasa mlipaswa kuwa walimu wa kuwafundisha wengine, wa kuwasaidia wengine, maana muda umeendelea sana. Kwenye mabano pale anasema maana wakati mwingi umepita. Lakini baada yake anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza. Kwenye NIV wanasema elementary, yani yale mafundisho ya chekechea, mafundisho ya kwanza, elementary teachings. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kupambanua. Unajua, Mkristo mchanga si tatizo. Mtu tatizo ni yule ambaye amekaa miaka mingi na hakui, amedumaa. Mkristo mchanga sio hatari, hata kama anakosea, anaweza akakosea kwa bahati mbaya. Lakini ukikutana na Mkristo amekaa muda mwingi na bado yuko mwilini, anakosea kwa kusudi, ana plan. Hapo kanisani akaokoka kijana mmoja mkuli ya askari jeshi, Mwita. So unajua majina yao, Mwita. They are warriors, hao wako wengi sana jeshini. Mwita akaokoka. Na alipookoka akasema, I say mimi nimefanya dhambi sana, yani sasa hivi hebu nisaidie nimtumikiaje huyu Mungu. Nikamwambia utakaa kwenye darasa utajifunza, maana siwezi kukwambia siku moja ukaelewa. Yaani alikuwa na ile excited ya kutaka kumtumikia Mungu. Baada ya wiki mbili bwana simuoni. Mwita yuko wapi? Yaani yule moto wote ule amerudi nyuma tena. Simuoni Mwita. Tumekaa baada kama wiki mbili, siku tu kwenye kikao ofisini tunamwona Mwita ameingia, amebeba mtoto na ana. Kufika pale akasema, bwana, yaani sisi tuna kikao, yeye wala hakupiga hodi, aliingia tu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe mchungaji. Ikabidi amen. Akasema, si unajua mimi niliokoka hapa alafu nikaondoka? Nikamwambia nilikuwa sijui. Anasema unajua zamani nilimtiaga mimba mwanamke alafu nikakataa. Sasa baada ya kuokoka nimejisikia hukumu sana, nimekonda, nimemuoa na ni huyu. Na nimemwambia kuokoka ni lazima. Haya wewe piga magoti, mchungaji muombee aokoke. Anasema leo hii hata masters zangu sijajifunza hii. Ndugu yangu, kwenye huduma huku kuna mambo elimu haifanyi nini? Inagonga. Yaani mwanamke anaamrishwa piga magoti. Nimemwambia lazima uokoke, piga magoti. Na mimi naamrishwa, haya mchungaji muombee aokoke. Sasa Unajua kwenye baraza la wazee kuna kuwaga na wazee ambao wana moyo wa kichungaji na kuna kuwaga na wazee piga ua wana moyo wa kiinjilisti. Yaani utakuwa na watu aina mbili. Wale toa, tenga, fukuza, na wale tumpe nafasi, tumsikilize. Sasa nikawa nawaangalia wainjilisti. Ukitaka kujua nilifanyaje inabidi uje Zanzibar kwa kweli. Yaani mchanga na, yani kwake yeye alikuwa honest. Yaani hakuwa anajua anakosea kabisa. Nimemtia mimba mtu nikakataa wakati ni yangu. Sasa nimeokoka, anasikia hukumu, hajui kama kuna utaratibu wa kufunga ndoa, yeye haelewi, kaenda kule kalipa ng'ombe kabeba. Na amemwambia lazima uokoke. Na nikwambia hivi, yule mwanamke amesimama kuliko hata huyo mwenyewe baba. Yaani Mungu alivyo ajabu. Mungu hana hesabu, hana formula. Usije ukasikiza ushuhuda mtu ukaufanyia kazi wewe. Mungu hana formula. Jamani, amina watu wa Mungu. Paulo anataka kuzungumza na watu, lakini they are slow learners, si kwa sababu ya uchanga. Wamekaa miaka mingi lakini ni kama vile wamedumaa. Siku moja alikuja mhubiri mmoja Zanzibar, na unajua haya mambo ya umoja inabidi lazima uende, wasije wakakusikia wakakuona wewe umejitenga sana. Na mimi ni mwenyekiti wa wachungaji wa Kipentekoste, kwa hiyo nikaenda. Sasa yule mhubiri akasema kuna mwanamke mmoja hapa na sasa na shida ya tumbo hapa. Sasa wakatoka wengi, akasema hapana, ni mmoja, ni mmoja. Unajua mikola yao eh. Baadaye akatoka mama mmoja akasema, wewe shida unaumwa hapa ni kwa sababu mkono mmoja ni mfupi, lakini leo hii tutaurefusha. Akamweka sawa. Unajua, ngoja nikwambie, mimi mikono yangu yote iko sawa, niwaambieni ukweli. Lakini nikikaa hivi, unaona huu unakuwa nini? Kwa sababu nimekaa nini? Nikijirekebisha hivi, na mkono mfupi mimi hapa. Lakini nikikaa hivi, huu mfupi. Basi akasema tunaomba sasa hivi utarefuka, huku anamweka na watu sikilizeni. Baada ya pale mtu mmoja akaniambia, mimi nakujua Kaganga, mchungaji, mimi nakujua Kaganga, wewe huamini miujiza. Nikamwambia hapana, mimi naamini muujiza, na hata unavyoona hapa ni muujiza. Ili kuokoka tu ni muujiza mkubwa kuliko miujiza mingine yoyote. Lakini mimi nimekomaa, siamini viini macho, siamini mazingaombwe. Hiyo mnayoisikia huku siku hizi sarakasi hizi ni mazinga ombwe. Alijiga jiga moto kuja. Mtu aliyekomaa anaweza akatofautisha kati ya mazinga ombwe na miujiza ya kweli ambayo Yesu Kristo. Ninamhubiri Yesu ambaye ni mtenda miujiza wa kweli, na muujiza mkubwa kuliko yote ni wewe kuokoka, ni wewe kubadilisha maisha yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo naamini juu ya miujiza, na ndio maana leo nataka nizungumze juu ya miujiza. Na Bwana atakwenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Yohana katika sura ile ya 20 ya Injili yake, Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na wa 31 anasema maneno haya: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neema ulionipa kusimama kwenye madhabahu hii kubwa. Roho Mtakatifu, najua upo katikati yetu kutufundisha na hatimaye kutusaidia tuende tukayatendee kazi yale yote unayotufundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Na watu wote tuseme amina. Inasemekana ukitaka taarifa ya mtu kwa usahihi, nenda kaitafute kwa rafiki yake wa karibu. Kama unataka kupata taarifa zangu mimi za usahihi sana, usiende kwa wazee wa kanisa. Ni kweli wananijua, lakini hawanijui sana kuliko mke wangu ambaye nimekaa naye kwa miaka takriban 27. Ukitaka kupata taarifa ya mtu ya usahihi, unaipata kwa mtu ambaye wametembea naye huyo mtu kwa miaka mingi na wamekuwa marafiki wa karibu. Yesu wakati wa huduma yake alikuwa ana wafuasi wengi ambao mimi ninawagawanya katika makundi kama matano. Kwanza alikuwa ana watu waliokuwa wanaitwa makutano, the multitude, makutano. Hawa walikuwa humo ndani, wengine wanamfuata kwa sababu za msingi, wengine walimfuata si kwa sababu za msingi, wengine walimfuata tu kwa sababu walisikia watu wengi wanamfuata, wengine kwa sababu walikula mikate. Wengi, kama ungeishi nyakati zile, ungesikia Yesu anakuja, ungeelewa tu kwa makundi ya watu waliokuwa wanamfuata. Biblia inawaita makutano, the multitudes. Lakini ndani ya hayo makutano, kundi la pili, kulikuwa kuna watu walikuwa sasa wanafunzi. Biblia inawaita kwa Kiingereza the disciples, wafuasi. Na kundi la tatu katika hao disciples, wale ambao sasa walimwamini kwa sababu ya msingi, wale ambao hata wengine walipoondoka walibaki naye. Miaka ya zamani sana huku Dar es Salaam na Pwani kulikuwa kuna ngoma inaitwa mdundiko. Mdundiko ilikuwa ngoma maarufu sana. Ilikuwa inaweza ikatoka hapa, ilikuwa ndio kama daladala, inaweza ikatoka Mbagala mdundiko inaenda Kibaha. Na watu walikuwa wakisikia tu, yani mtu, ngoma imetoka hapa nani Mbagala inafika Mtoni, watu wakisikia ti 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 ti, wanawake nao wanachomoka, nani na wenyewe wanajiingiza kwenye ile ngoma. Ti, ti, Sasa mle kwenye ngoma wale waliotoka nayo Mbagala wanaijua ngoma hii inatoka wapi, inaenda wapi, tunalala wapi, tunakula wapi. Sasa walioingia humu katikati ukimkamata, yani mtu ameingilia Mtoni lakini unamkuta mpaka Ubungo yupo. Unamuuliza wewe, hii ngoma imetoka wapi? Hajui. Inaenda wapi? Hajui. Inaishia wapi? Hajui. Akina mama waliunguza maharage. Ni historia ya kweli kabisa. Ilikuwa ni roho ya ajabu sana. Kulikuwa kuna watu wa namna ambao walimfuata Yesu, wengine kwa kama vile mdundiko tu. Na ndio maana alifika mahali fulani Yesu akaamua afanye chekecheo, akahubiri injili ngumu sana ya kwamba mtu akitaka kunifuata mimi ajikane. Mahali pengine akasema ya habari ya kunywa damu yake na kula mwili wake. Biblia inasema wengi wakajikwaa wakarudi nyuma. Na ndipo baadaye anamuuliza Petro, je, na wewe unataka kurudi nyuma? Petro anasema hivi, twende wapi? Kwako wewe kuna maneno ya uzima. Hatukufuati tu kwa sababu ya mdundiko, hapana. Tunakufuata kwa sababu tunaelewa.
Na katika hao disciples, wanafunzi, alichagua watu 12 akawaita mitume. Kusoma Luka sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema akaenda mlimani. Siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 13 unasema hivi, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Unaona, aliwaita nani? Wanafunzi wake. Hajawaita makutano, aliwaita wanafunzi wake, ambao hata alipokwenda mlimani kuomba usiku kucha, wao walibakia hapo chini wanamsubiri. Tunaelewana watu wa Mbagala? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati mambo yakiwa magumu, hawa hawaondoki.
Hata yatokee mawimbi kiasi gani, hawawezi kuondoka. Kwa hiyo Biblia inasema akachagua 12 miongoni mwao. Miongoni mwa nini? Mwa wanafunzi. Sasa hawa aliwaita mitume. Neno hilo mtume kwa Kigiriki neno apostolos. Apostolos is someone who is going to lay a foundation for the very first time. Ni mtu ambaye anakwenda kuweka msingi kwa mara ya kwanza. Sasa siku hizi unakuta mtu yuko nyumbani kwake na mke wake anamwambia mimi najisikia kuwa mtume. Jitangaze. Na Facebook wametupa platform sasa hivi, kwa kesho kwenye Facebook uta tayari I'm an apostle. Umeenda kuanzisha msingi wapi? Hamna. Ndio maana tunamwamini Bwana ya kwamba washirika wetu wakomae katika kulijua neno. Jamani, amina watu wa Bwana. Msiache kuhudhuria madarasa ya wanafunzi. Jumapili hapa wahubiri ni mahubiri zaidi. Kanisa letu Baba Askofu tuna wahubiri wengi sana, lakini tuna walimu wachache ambao wanaweza wakalichambua neno. Lakini Jumapili kwenye shule ya Jumapili, kwenye ile darasa la wanafunzi, neno linachambuliwa. Nilikuwa hapa leo mimi. Linachambuliwa neno. Usiache kuhudhuria, isije ikawa miaka imeendelea sana kama wale Waebrania, lakini wewe mwenyewe bado mchanga. Wakija watu walimu waongo wanakubeba, wanauziwa udongo na wewe umo. Umekaa Mbagala miaka yote hii bado unauziwa udongo, bado unauziwa kokoto, bado unauziwa mafuta, bado unatapeliwa, unauziwa chumvi. Miaka imeendelea ambayo ilikupasa uwe mwalimu, uwasaidie wengine, lakini bado unahitaji mafundisho yale madogo madogo. Kwa hiyo unahitaji bidii. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Ulimwengu si sehemu ya watu wazembe, wavivu, wanaofanya vitu shalo shalo. Hapana. Watu waliofanikiwa ni watu ambao walipiga kazi hata katika mambo ya kiroho. Ili uweze kufanikiwa unahitaji kupiga kazi, unahitaji kujibidisha. Umetoka kazini umechoka, unaenda kwenye Bible study. Ijumaa umechoka, unaenda kwenye maombi. Unajibidisha, unakomaa katika mambo ya Mungu. Unakuwa sawasawa hapa, unakuwa sawasawa hapa, unakuwa sawasawa hapa. Hivi ninaongea na mtu mmoja aelewe hapa, apige makofi kwa Yesu Kristo. Unajua Yesu alipowaambia wanafunzi wa mifano ile ya watu wawili, mmoja amejenga kwenye mpumbavu, mmoja amejenga juu ya mchanga na mwingine amejenga kwenye nini? Kwenye mwamba. Alikuwa amehubiri sura ya 5, ya 6 na ya 7. Mahubiri marefu katika hotuba mlimani. Halafu ghafla ndipo anajiuliza, hivi watu kweli hawa wameelewa? Na kama wameelewa kweli wataenda kufanyia kazi? Ndipo anasema kulikuwa kuna wajenzi wawili, mmoja mpumbavu akajenga juu ya mchanga na mwingine mwerevu akajenga juu ya mwamba. Sasa mimi nikawa natafakari, hivi huyu jamaa aliyejenga kwenye mchanga, hivi kweli yeye mwenyewe alijidhania ni mjinga? Hamna. Alikuwa anajidhania ni mjanja. Kwa nini? Ungemwambia mjinga, wewe ulishawahi kukutana na mlevi alafu mwambie mlevi, mnagombana. Yaani mlevi hataki kuitwa nini? Mlevi. Kwa hiyo yeye hakudhania, alikuwa anafikiri ni ile anafanya ujanja. Kwa nini? Kwa sababu kwa context ya Kiyahudi, kwenye nchi ile jiografia ya Kiyahudi ilikuwa ni nchi ambayo ina miamba mingi. Kwa hiyo kuchimba nyumba kwenye mwamba ni kazi. Kuchonga mpaka upate msingi kwenye mwamba ni kama mtu akwambie anza kuvunja hapa mpaka ukutane na msingi kule chini. Inahitaji jasho, inahitaji bidii. Unagonga, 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 unagonga mpaka baadaye unaweka nyumba yako kwenye msingi. Kwa kipindi kifupi sana nyumba zile zinaonekana zote ziko sawa. Kwa yule ambaye amesimamia jengo hili tangu mwanzo anaelewa msingi umeenda kiasi gani. Kwa mimi mgeni ninaona hapa juu tu. Kwa hiyo kwa muda nyumba ile ungeuziwa nyumba ile kwenye mchanga na kwenye mwamba, na zote zilikuwa nini jamani? Sawa sawa. Lakini Yesu anasema subiri upepo uvume, mvua.
Ije, dhoruba ipige, ndipo utaelewa nyumba iliyojengwa kwenye mwamba na iliyojengwa kwenye mchanga. Ndipo itaeleweka mshirika ambaye amejizatiti. Kuna wakati huwa haionekani tofauti kati ya watu ambao hawahudhurii Bible study na wale wanaohudhuria Bible study. Kuna wakati hata tofauti haionekani kati ya wanaotoa na wasiofanya nini jamani, wasiotoa. Kuna wakati tofauti haionekani wale wanaojikana na kuishi maisha matakatifu na wale ambao wanapinda pinda kona, lakini upepo unakuja na dhoruba inakuja, itapiga nyumba na ndipo tofauti inaonekana. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Mungu. Kwa hiyo hawa mitume walikuwa ni wale ambao walikuwa wanakwenda kuanzisha, aliwafundisha ili wakaweke foundation kwa mara ya kwanza. Paulo anasemaje? Anasema hivi, ninakwenda kuweka mahali ambapo mtu mwingine hajaweka nini jamani? Msingi, apostolos. Na katika hao 12 ambao sasa hao alikaa nao masaa yote akiwafundisha, akishare nao maono alionayo. Lakini katika hao 12 alikuwa na watu watatu ambao walikuwa karibu sana naye kuliko wengine wote, the inner circle. Petro, Yakobo na Yohana. Alipokuwa anakwenda mahali ambapo anataka kwenda na watu wachache, alimchukua Petro, Yohana na Yakobo. Alipokwenda mlimani akaomba mpaka sura yake ikageuka, mavazi yake yakametameta. Alimchukua nani? Petro, Yohana na Yakobo. Wenye theology wanaitwa the inner circle, ni watu wa karibu. Lakini katika hao watatu alikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu sana, Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mara nyingi alionekana amelala kifuani. Ye mwenyewe Yohana anapoandika halitaji jina lake, anasema yule mwanafunzi aliyependwa sana. Lakini anazungumza habari zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaposoma Injili ya Yohana tunasoma habari za Yesu Kristo kutoka kwa mtu ambaye walikuwa karibu naye sana kwa miaka mitatu yote. Walikuwa karibu naye sana kwa muda wote ambao Yesu alikuwa anafanya huduma hapa duniani, walikuwa karibu naye sana. Alipokwenda mahali ambapo hakutaka kwenda na mtu mwingine yote, alikuwa karibu na Yohana. Sasa kwa nini Yohana anaandika Injili? Kutoka mwanzo Yohana anaonyesha ya kwamba yeye anataka kuthibitisha kwamba huyu rafiki yake wa karibu, licha ya kwamba alikuwa ni mwanadamu kamili, lakini pia alikuwa Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anaanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako Mungu, naye Mungu, kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Baadaye anasema huyu neno akafanyika mwili. Ndiyo dhima yake ya kwamba huyu rafiki yangu licha ya kwamba ni mwanadamu 100%, lakini pia ni Mungu 100%. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na hili ndilo swali ambalo lilikuwa tangu wakati ule mpaka leo. Hivi Yesu hasa ni nani? Ni Mungu au ni mwanadamu? Ni swali ambalo linaendelea hata leo. Ndio ubishani mkubwa kuhusu Yesu Kristo. Mnamhitaji Yesu mwana wa Mungu, mnamhitaji Yesu ni Mungu. Ulikuwepo tangu zamani hata sasa. Hata wanafunzi waliokaa na Yesu Kristo mara nyingi sana walipata shida ya kwamba hivi huyu Yesu ni nani? Ni mwanadamu au ni Mungu? Na kwa sababu walikaa naye walipata tabu sana, kwa sababu siku nyingine walimuona Yesu akifanya vitu kama mwanadamu wa kawaida. Walipokuwa wanaenda Yerusalemu siku moja, wanafika mahali kuna mtini, mti ambao ulikuwa unatarajiwa ya kwamba uzae matunda, na akaenda pale anatafuta tini. Leo hii tungesema labda mchungwa kwa context yetu. Anauona mchungwa, anakwenda pale atafute machungwa. Yaani kwa sababu ana njaa. Mungu hawagi na njaa. Halafu anatafuta hajauona. Sasa wakati anatafuta, nafikiri kina Petro anasema sasa jamani, kama sisi tu. Yaani anaamua njaa. Hapo angalia, anaangalia machungwa mle, hamna machungwa mle saizi.
Halafu ghafla anakosa yale machungwa, anauambia ule mtini, kuanzia sasa mtu asile matunda kutoka wewe. He? Mimi niliwahi kuwa na pale nyuma ya nyumba yangu nimepanda miparachichi miwili. Miaka sijui si ya 10 haizai. Nikafikia si nikautamkie na mimi. Neno lako na langu halina nguvu ya uumbaji, tusidanganyane. Inaumba mikono. Yaani huwezi kusema tu niwe na gari, hutakuwa nayo. Yaani mimi nikikutembelea nyumbani halafu unaniambia sasa mchungaji mimi nimeokoka, nina mamlaka. Yaani wewe subiri tu utaona. Tumekaa hapo sitting room. Halafu unasema uwe ugali. Halafu pa. Hey. Chips kuku pa. Mimi sili ugali, mimi nakwambia ukweli. Jana nilikuwa kwa mama askofu Dina, ilikuwa nzito. Lakini siamini ya kwamba askofu alikaa pale na mimi ni makamu askofu, mama usipate tabu, chipsi, samaki. No, you have to work. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Ifike mahali tukomae, tulijue neno sawa sawa. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa huyu jamaa alikuwa anaona njaa, ghafla amegeuka halafu wao wakafikiri utani. Walipoenda wanarudi wanasema nadhani walikuwa na bishana, tuangalie ule mtini. Kuangalia mtini umejikaukia zamani. Mimi nimewaambia ile miparachichi ile miwili, mwaka huu msipozaa mimi nang'oa. Yaani mimi sina neno, mimi nachukua sululu, shoka, ng'oa. Sina power ya maneno, lakini na power ya kutenda. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Umekauka. Na nikawa natafakari ni nini? Unajua Petro baadaye anasema hivi, ule mtini uliolaani, Yesu hajatamka neno laana pale hata kidogo. Alisema tu kuanzia leo mtu asile tena matunda kwako. Maana yake ni kwamba umepandwa hapa, kusudi la wewe kuweko hapa ni kuzaa matunda. Na kwa sababu hufanyi kusudi hilo, ninaondoa kusudi la kuwepo kwako, ninaondoa sababu ya kuwepo kwako, na sababu ya kuwepo kwako ikiondolewa, you die. Akaondoa tu sababu ya kuishi. Yaani ule mtini ukajinyaukia wenyewe kwa amani ya Bwana. Watu wakaenda kuchukua wakapikia ikawa kuni. Kwa hiyo hivi wakawa wanashangaa, hivi sasa huyu ni nani? Ni mwanadamu? Mbona alikuwa anatafuta machungwa pale? Hakujua kama ule mti hauna machungwa. Alafu ghafla anageuka anawaambia kuanzia sasa. Siku moja wanasafiri naye, yuko kwenye boti, halafu yeye amelala kwenye shetri. Kwenye shetri ni sehemu ya chini ya meli, kwenye deki, amelala kwenye boti. Upepo ukaja, unavuma kweli kweli, yeye amelala. Wanafunzi wanaenda, Mungu halali. Biblia inasema Mungu halali wala hafanyi nini jamani? Hasinzii. Tunaimbaga hivyo. Sasa mbona wewe amelala? Amelala kabisa. Na wameenda wanamwamsha. Na unajua jamaa, ukisoma vizuri pale walimwamsha kwa namna ambayo sio nzuri. Wanaambia hivi, wewe hujali, sisi tunazama. Ndivyo walichosema. Kwa Kiingereza, don't you care, we are drowned. Amka, yani wewe hujali. Kwa hiyo ina maana hata hawakumsubiri amke. Yani walimtikisa, wewe hujali, sisi tunazama. Wanarudi kule wanaendelea na kufunga nanga, maana hali ni mbaya. Wanaambizana ni mwanadamu wa kawaida tu, amelala huko, hajui hata tunataka kuzama, amelala huko. Jamaa akatokea ni kama mwanadamu, ni kama mwanadamu. Alipofika pale akanyosha mkono namna hii, upepo ukafanya nini? Ukatulia. Wakasema aise, huyu ni mwanadamu wa namna gani? Hata upepo unamtii, huyu ni mwanadamu. Oh my God, Yesu ni Mungu kamili na ni mwanadamu kamili. Alipokuja, haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo dhima ya Yohana ilikuwa kuthibitisha ya kwamba huyu Yesu ni Mungu na pia ni mwanadamu.
Ni Masihi ambaye alitabiriwa. Wayahudi walikuwa wanamsubiri Masihi, lakini walikuwa wanafikiria Masihi atakuja katika utukufu, Masihi atakuja katika mamlaka, Masihi atakuja kwa nguvu. Alipozaliwa kwenye zizi la ng'ombe, wakajikwaa, wakamkataa.
Yohana anawaambia huyu mliyemkataa ni Kristo Masihi, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Wayahudi walikuwa ni watu ambao unaposema mambo ya Mungu wanataka evidence, ushahidi.
Mtu asije tu akakwambia jambo halafu umuulize umetoa wapi hili jambo? Kunyweshwa mafuta umetoa wapi? Chumvi umetoa wapi? Unajua washirika ni watafiti sana. Mshirika wangu mmoja akachomoka akaenda mahali fulani. Kufika kule bwana wakanyweshwa chumvi, wakatapishwa laana, wanaitwa kutapisha laana. Tapisha laana. Yaani laana za mababu, sijui ulikula madawa zamani. Unajua hata biology ndogo tu, uhitaji kusoma sana biology. Biology ndogo tu. Chakula ulichokula juzi hakipo tena wapi jamani? Tumboni. Kimeenda washroom. Sasa mtu anakutapisha laana babu zako wewe ambazo ulikulaga madawa si miaka 20 iliyopita, anakutapisha leo. Utapiki ile laana, unatapika ugali uliokula jana. Kwa hiyo anasema bwana mchungaji, tulipofika pale alikuwa muamini za kanisa bwana, tumefika pale bwana tukagawiwa mifuko kwanza ya plastiki. Ni kama kwenye meli, ukienda Zanzibar kwenye meli wanagawaga mifuko kwa sababu hali huwa inabadilika. Wakagawiwa mifuko, wakapewa chumvi. Sasa fikiria upewe chumvi, utafune chumvi na mafuta, ukutapika lazima utatapika tu. Wewe kajaribu nyumbani leo, yaani unahitaji hata uhitaji Roho Mtakatifu. Kaponde chumvi, mimina na mafuta mabichi, kunywa. Alafu utanipigia simu kitakachotokea. Utatapika. Naona. Kwa hiyo Wayahudi kila ulilolisema walitaka evidence. Una ushahidi gani? Yohana unatuambia kwamba Yesu ni Masihi, Yesu ni mwana wa Mungu. Na unajua kwa Wayahudi kumuita Yesu mwana wa Mungu ilikuwa maana wanasema ni Mungu, na kwa hiyo ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana. Ndio ulikuwa ugomvi wa Wayahudi na Yesu Kristo. Hata walipomshtaki siku ile ya Pasaka, moja kati ya mashtaka ilikuwa ni nini? Huyu amejiita yeye ni nani? Mwana wa Mungu. Yohana anawaandikia akiongozwa na Roho Mtakatifu katika andiko letu la msingi, anasema nimetembea na Yesu Kristo miaka 3.5, nimekuwa naye tangu Jumapili mpaka Jumapili, sijawahi hata siku moja kuachana naye. Anasema kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima. Jamani, amina watu wa Bwana. Na nimekupenda bure. Unajua wakati mwingine tunaombaga out of fear. Yaani hujiamini, nafika usiku ndio nakaza maombi, mapepo majini nafunga kwa jina la Yesu nafunga. Mimi sisemi usiombe, nasema usiombe kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya mashaka. Tunaomba kwa sababu tunawasiliana na Baba. Yesu Kristo alikuwa anaomba si kwa sababu alikuwa na hofu, alikuwa anaomba kwa sababu alikuwa anawasiliana na Baba. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya.
Msio kama wale wa mabinti nilikaa nao nyumbani kwangu. Unajua nyumba ya mchungaji tunakaa na watu wengi wakemewa mapepo kwa imeshindikana, tunakaa nao wakafunguliwa wakafunguliwa. Sasa kakaja kabinti pale kana mapepo. Kamefunguka, lakini kakawa kanatumia mapepo kuwatishia wenzake. Na wao hawakujua. Yaani wanabishana wabishana, akiona anataka kushindwa anapandisha. Halafu zinaanza ngumi. Sasa siku moja kamepandisha huko chumbani. Ninawasikia wanabinti watoka, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Nikauliza sasa anayeshindwa ni nani? Si anayekimbia? Ndiye anayefanya nini? Anayekimbia ndiye anayeshindwa.
Wakanifundisha ya kwamba tunachong'ang'ana nacho ni kumtunza Yesu Kristo ndani yetu.
Pamoja na maombi na kumtunza Yesu Kristo, pamoja na kufunga na kumtunza Yesu Kristo. Utakatifu, utakatifu ndio unamfanya Yesu aendelee kukaa. Anasema tunajua tulipoingia, kama yalitokea madirishani yatajua yenyewe, kama yalitokea mlangoni yatajua yenyewe, kwa sababu tunaye Yesu. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna ishara nyingine nyingi ambazo alizifanya Yesu, lakini hizi chache Yohana ameziandika. Anatufundisha nini? Jambo la kwanza, kwa Yesu Kristo hakuna lisilowezekana. Mwambie jirani yako hakuna lisilowezekana. Mwambie hakuna lisilowezekana. Nataka umwambie kwa kumaanisha hakuna lisilowezekana. Nothing is impossible. Mwambie kwa Kiingereza nothing is impossible. Watu wa Mbagala mmesoma. Mwambie tena nothing is impossible. Mwambie kile cha Kimarekani nothing is impossible. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Nataka hiyo ingie ndani ya moyo wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Wanatheolojia wengi wanakubaliana kwamba namba 7 ni namba ya ukamilifu. Na ndio maana Yohana anachagua miujiza 7 kuonyesha ya kwamba alikava kila eneo. Hakuna eneo ambalo utasema ya kwamba labda hili Yesu hakuligusa. Miujiza ile 7 inagusa kila eneo. Alipobadilisha maji kuwa divai, alikuwa anathibitisha ya kwamba he is the master of quality. Yeye ni Bwana wa ubora. Anaweza akachukua kitu kisichokuwa na thamani halafu akakibadilisha kikawa cha thamani. Ungekutana na mimi miaka 25 iliyopita kabla sijaokoka, sikuwa na maana, lakini akanichukua akanibadilisha. Naweza leo kusimama mbele yako na kukwambia habari za huyu Yesu Kristo, nothing is impossible. Hakuna lisilowezekana. Jamani, amina watu wa Bwana. Haijalishi darasa la 7, anaweza akakuchukua wewe darasa la 7 akakubadilisha ukawa na kampuni kubwa sana, ukawaajiri wasomi. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. He's the master of quality, yeye ni Bwana wa ubora. Alipomponya yule mtoto wa diwani, alikuwa unaonyesha he's the master of a distance. Yeye ni Bwana wa umbali. Unaweza ukawa hapa ukamwombea mama yako Kigoma. Unaweza ukawa hapa ukamwombea dada yako Arusha. Uko hapa kijana wako anasoma Mtwara. Unaweza ukawa naomba na maombi yanapenya ngome, yanafika kila mahali, kwa sababu yeye he's the master of a distance. Nothing is impossible. Hakuna lisilo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unajua Yesu kabla hajakufa, alipokuwa amevaa mwili wa kibinadamu, alikuwa kama mimi na wewe kwa sehemu fulani, kwa sababu alikuwa anapatikana mahali pamoja kwa wakati mmoja. Asingeweza kupatikana mara mbili kwa wakati mmoja. Ukija ofisini kwangu ukiniambia mchungaji, unajua mimi niko hapa lakini pia niko ofisini kwangu. Lazima nistuke. Una operate vipi wewe? Unaniambia mchungaji usione hivi. Yaani ukimpigia sekretari wangu kule, niko ofisini kama kawaida na hapa nipo pia. Kwa sababu nini? Tunafungwa kwa wakati, tunapatikana mahali pamoja kwa wakati mmoja. Kwa Yesu alipokuwa wakati ule, alipokuwa Dekapoli, watu walibeba wagonjwa wao wakapeleka Dekapoli. Alipokwenda Yerusalemu alibeba wagonjwa wao wakapeleka Yerusalemu. Kwa sababu gani? Alipatikana mahali pamoja kwa wakati mmoja. Na ndio maana wengine walipokutana naye hawakutaka kupoteza nafasi. Unakumbuka wale jamaa ambao walibeba mgonjwa, wamebeba wakafika wakakuta wamejaa nyumba top, hakuna mlango pa kuingilia. Wakasema tukimkosa hapa sisi tutampata wapi? Wakapanda dari wanaume wakabomoa. Jamani, amina watu wa Bwana, wakabomoa. Unamkumbuka yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12? Alipofika pale akakuta wanaume wamejaa na hawezi kueleza kwa sababu tatizo lake angeeleza kwa sheria ya Kiyahudi ilikuwa apigwe mawe. Maana ukiwa kwenye hali ile kwa utamaduni wa Kiyahudi wakati ule inabidi utengwe, inabidi ukae mbali na watu. Nitamuelezaje huyu mwanaume? Na nikimkosa hapa nitampata wapi? Akajihubiri mwenyewe, akajihubiri mwenyewe, akasema nitashika tu pindo la vazi lake, na mara msiba wake Biblia inasema ukakoma. Lakini leo hii yuko karibu sana, yuko ndani yako. Yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Hayuko mbali sana, hayuko kwa mitume, hayuko kwa manabii, hayuko kwa maaskofu, hayuko kwa Mnisongole, hayuko kwa mtoka mbali, hayuko kwa Muiche, hayuko kwa Kaganga. Yuko ndani yako, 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 yuko ndani yako. Hii ninaita injili ya uhuru, ya kuachilia watu waenjoy Mungu wao. Tunakataa watu ambao Wanambinafsisha Mungu awe wa kwao. Mungu sio wa maaskofu, Mungu sio wa mitume, Mungu sio wa manabii, ni Mungu wa wote. Na Biblia yangu inasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Haisemi askofu anitafutaye kwa bidii, inasema yeyote. Yeyote maana yake ni wewe na mimi. Ukimtafuta kwa bidii anaonekana. Piga kelele, sema Yesu.
Haleluya, watu wa Bwana. Akawalisha watu 5,000 kwa visamaki vichache sana sana, kuonyesha ya kwamba he is the master of a quantity. Haijalishi kwamba una kitu kadogo sana. Unajua mambo makubwa hayaanzii, tulisema hayaanzii na vitu vikubwa. Hata ule moto mkubwa uliounguza msitu ulianza na cheche ndogo sana. Tatizo, kuna wakati tunataka kuibuka ghafla, halafu tuwe tayari tumekuwa matajiri, na ndio maana tunatapeliwa. Hiyo hakuna kitu kama hicho. Hata Yesu Kristo alipitia kipindi cha ukimya, kipindi ambacho hakuna aliyekuwa anamjua, kipindi ambacho Biblia haisemi, akaishi maisha ya kawaida. Unapotuona tunahubiri hapa, tumepita vipindi vya ukimya. Nimekaa Zanzibar miaka mingi, hakuna anayenijua, hakuna anayezungumza habari zangu. Hata tukitokea kwenye mikutano tunaulizwa hivi, kale kajamani kanani kale, yani na unakaa, na wakati huo ukiwekwa kule nyuma, kaa nyuma, acha kujisukuma sukuma mbele, utarudishwa nyuma uaibike bure. Na ndio maana Yesu ana akili akasema, ukienda mahali kaa kiti cha nyuma. Jamani, amina watu wa Bwana. Unajua kama umekaa kiti cha mbele, hata wakutake razi vipi, umeaibika tu, wanakuja pale, samahani sana, hiki umekaa kiti cha mheshimiwa, ndio njoo tukuonyeshe mahali pazuri. Umeaibika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nimejikalia huku nyuma, halafu baadaye wanakuja wanasema mzee Kaganga njoo. Kidogo na mimi nasema naweza pale nikajifanya nakatakata. Hapana, si unajua Waafrika tena, hapana. Takaa tu hapa. Uongo, nataka kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu amekaa kipindi cha ukimya muda mrefu sana. Na siku moja yuko pale, Yohana Mbatizaji anabatiza, ghafla anatokea mtu, ufunuo ukamjia, akasema huyu ni mwana kondoo wa Mungu aziondoe dhambi za ulimwengu. Na kana kwamba hiyo haitoshi, alipombatiza Mungu mwenyewe akatoa tangazo, akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Akaanza kufanya muujiza wa kwanza, watu wachache wakaja. Muujiza wa pili, watu wachache wakaja. Ghafla the multitude, maelfu ya watu wakamfuata. Ndipo walipotaka kumfanya awe mfalme. Kwa hiyo Yesu anaweza akabadilisha vitu vidogo sana ulivyo navyo, na baadaye akavikuza, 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 akavikuza. Ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu atakuamini kwa mambo makubwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Akatembea juu ya uso wa maji kuonyesha ya kwamba hata nature, asili ni yeye aliyeumba. Maji yakatii, yakatengeneza carpet. Mwanaume akapita. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu Kristo. Akamponya yule kipofu kuonyesha kwamba hakuna ugonjwa ambao Yesu hawezi kuponya. Kwa wakati ule, ninaamini hata sasa, upofu ni ugonjwa ambao kwa bahati mbaya ikitokea mtu ametangazwa kipofu, huwezi kureverse. Hata Marekani nimeona watu wanatembea na fimbo nyeupe pamoja na teknolojia zao zote. Yaani daktari akisema you are blind, umekuwa kipofu, ni ngumu kufanya nini? Kurejesha kisayansi. Lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Jamani, amina watu wa Bwana. Yote yanawezekana. Unajua hata kifo ni kitu ambacho kimeshinda kila mtu, lakini Yesu siku moja akamwendea Lazaro akasema ya kwamba toka, toka, kuonyesha ya kwamba hata ile siku ya mwisho yeye ndiye atakayerudi, na atakaporudi ndio itakuwa ishara ya mwisho wa dunia. Na ni bora upatane naye sasa, ni bora uelewane naye sasa. Unaweza ukampigia Yesu makofi makubwa sana.
Hapo kanisani kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa George, sasa amehamia yuko Morogoro, Ngerengere. Akaoa na baadaye miaka 9 hana mtoto. Alikuwa mtu mtii sana Shemas. Siku moja akaja nyumbani. Kwa mara ya kwanza nimemwona George akiwa amekasirika, na siku ametoka kazini straight na combat.
La jeshi. Kufika pale akanitupia gazeti. Soma gazeti. Kusoma gazeti pale makala inasema mama moja kahaba ametupa mtoto chooni. Nikaelewa swali linalofuata hapa. Mchungaji, si unasema watoto wanatoka kwa Mungu? Kwa nini sasa Mungu anachukua mtoto anampa mtu asiyemtaka badala ya kutupa sisi? Unajua hapo ndio uchungaji unakuwaga nini? Mgumu. Ukifanya mchezo ndio unaanza, oh, labda una laana za mababu, yani unaagua tu. Kwa sababu huwa hawataki kuadmiti kwamba hata usome theolojia kiasi gani, sina majibu yote ya maswali yako. Mimi mwenyewe na maswali hayana majibu, sasa nitakujibuje wewe yote? Mimi mwenyewe nishawahi kumuuliza Mungu why? Lakini Mungu ana majibu yote ya maswali yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Mchungaji asipojibu sio kwamba hataki kujibu, ni kwamba sisi ni wanadamu. Paulo anasemaje? Tunafanya unabii kwa sehemu, tunahubiri kwa nini jamani? Kwa sehemu. We don't know everything, we don't know everything. Hatujui kila kitu. Ukikutana na mtu anasema hivi, anajua kila kitu, wewe muabudu, huyo atakuwa ni Mungu. Yaani unakutana naye anajua nini? Na ni kweli anajua kila kitu. Hata nini kitatokea kesho anakuambia, anaelewa everything. Yesu licha ya kuwa yeye mwenyewe ni Mungu, ilifikia mahali akasema kuna jambo moja silielewi. Walipokuwa wanamuuliza Yesu utarudi lini, akasema ya kwamba kuna jambo moja tu peke yake silielewi. Sielewi nini ile siku ya mwisho. Ninajua ya kwamba hiyo siku anaijua Baba peke yake. At least jambo moja kwenye Biblia nalinoti ya kwamba Yesu anasema no, hilo sina majibu nalo. Lakini huyu Mungu uliyemwamini ana majibu ya maswali yako. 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 Mtafute sana kwa bidii huyo Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Mtafute sana kwa bidii. Kwa hiyo George akaniuliza sasa inakuwaje? Nikamwambia George sielewi ni kwa nini. Unajua nimekaa naye miaka 9, nimemhubiri imani miaka 9. Nimemhubiri kumwamini Mungu miaka 9. Unamwambia nini zaidi hapo? Nikamwambia sielewi lolote, lakini najua jambo moja, Mungu anajua kwa nini. Kwa hiyo endelea kuongea na Mungu. Kwa mara ya kwanza nilimwona George ameondoka hata bila kuniaga, akageuka akashuka. Halafu nikaa nachungilia hivi, nilikuwa nakaa kwenye kagorofi nachungilia, namuona George huyo. Unajua niliongea na Mungu kama mjinga. Nikamwambia Mungu, damu yake yule mtu iwe juu yako wewe. Eti namwambia Mungu, si ni ujinga huo? Mungu, damu ya huyu mtu nini? Nikamwambia mimi nimemhubiri. Maana kwa mara ya kwanza Jumapili ile akaja amechelewa sana, amekaa nyuma. Na baadaye muda ukaendelea, baadaye akaendelea. Nakumbuka tulikuwa kwenye ibada moja, waliimba wanakwaya kama walivyoimba hapo Double Double K. Nilikuwa namwambia askofu, unajua kila mahali kwaya ya Double Double K zinakuwaga na nguvu. Kwa sababu gani? Ni waombaji. Hawatumii tu hii nini? Wanyenyekevu waombaji. Sasa sisi ambao tunajua ujuzi ni rahisi sana, papa papa wimbo umekuja papa papa, na style tunazijua siku hizi tatu tunakwenda. Mimi sio mpinzani wa style, cheza unavyotaka unakucheza, lakini tunataka na anointing iwepo. Tunataka na anointing iwepo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo iliimba kwaya siku hiyo kabla ya mahubiri, Roho akawa anatembea. Na baadaye nikasimama kuhubiri, nilikuwa na ujumbe una pointi 3. Nilipoanza introduction, Roho akashuka. Halafu wahubiri ni kama waimbaji, akipanga nyimbo zake 3, Roho akashuka wimbo wa kwanza hakubali mpaka amalize nyimbo zake ngapi? 3. Badala ya kumwachia Roho, maana umeimba wimbo mmoja, mwenye kanisa amesema hivi, haka kawimbo kamoja kananitosha, nimeshuka, mwachie. Jamani, amina watu wa Bwana, mwachie. Sasa na sisi wahubiri tuko hivyo hivyo. Roho anashuka, point ya kwanza unayo, na ya pili anashuka unayo, na ya tatu. Yaani mpaka nimalize message yangu, hata leo mpaka nimalize hapa message yangu. Kwa hiyo mimi nimesoma introduction, Roho akashuka. Watu sasa mimi nikawa nashangaa ni nini kimetokea?
Mshauri wangu anakuwaga ni mke wangu, tumekaa naye miaka zaidi ya 20, tukiangaliana kwenye macho hivi tu tunawasiliana. Hata ningelikuwa hapa na angekuwa ananiangalia huwa naelewa anaposema maliza, muda umeenda, huwa namuelewa. Yaani ana namna akiniangalia najua hapa anasema maliza. Sasa namwangalia mwenzangu na mwenzangu naye amejawa. Naangalia wazee wamejawa, mhubiri peke yake. Ikabidi nikunje kunje notebook yangu, nikatafuta kona. Ulishawahi kutafuta network zamani unapanda kwenye milima? Hapa nakusikia. Sasa unajua ndio nikaanza kutafuta network kwa sababu sikuwa connected, nilikuwa nawaza tuhubiri kwanza, ndio liturujia yetu. Huwa tunahubiri, tunaimba, alafu Roho anafanya nini jamani? Sasa nashukaje sijamaliza ujumbe? Nilipokuwa pale ghafla nikawa connected. Halafu nikasikia mama anakuja anaomba, anaomba, ikabidi nifumbue macho na muona mke wa George. Unajua alikuwa amejawa mpaka nikaogopa. Sasa amekuja pale, mimi nachanganyikiwa nifanye nini? Sielewi yani. Akachukua mkono wangu akaweka kwenye nini? Kwenye kichwa chake. Niliomba lakini sikumbuki niliomba nini. Sikumbuki. Baada ya miezi mitatu George ananijia, ananiambia mchungaji, unajua mke wangu ni mjamzito. Usisubiri tu kuwekewa mikono. Unapokuja kutoka nyumbani, unakuja kanisani, muujiza unaweza ukatokea wakati wowote. Kwenye shule ya Jumapili unaweza ukapokea muujiza wako. Wakati wa sifa viongozi wanaimba, unaweza ukapokea muujiza wako. Wakati wa kwaya inaimba, unaweza ukapokea muujiza wako. Unapotoka nyumbani, kaa katika namna ya kutarajia. Usingojee mpaka mchungaji amalize aniwekee mkono. Wakati wowote unaweza ukahudumiwa. Siku ile Roho alimhudumia yule mama, mimi sielewi niliomba nini. Na baadaye akapata mtoto akaitwa Nyemo. Kwa Kigogo maana yake ni nini? Furaha. Na Mungu akumpa hao tu, akampa na mwingine na mwingine na mwingine. Kama alifanya hivi kwa George, atafanya hivi kwako asubuhi ya leo. Atafanya hivi kwako asubuhi ya leo. Atafanya hivi kwako asubuhi ya leo. Hebu simama kwa miguu yako. Hallelujah. Hii ni haja ya moyo wangu kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Imba tena, hii ni haja ya moyo wangu asubuhi ya leo. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Hii ni haja ya moyo wangu. Inua mikono yako, mwambie Mungu, hii ni haja ya moyo wangu asubuhi ya leo. Hii ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Yesu anawaambia wanafunzi katika Mathayo 18, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kijana mmoja wa Sunday school kule India alifundishwa na mwalimu wake ya kwamba Mungu anaishi ndani ya moyo. Na bahati mbaya akaugua, akatakiwa afanyiwe operation. Kwa alipokwenda kwa daktari bingwa mpasuaji wa moyo ambaye anapasua moyo, kwa sababu alifundishwa Mungu anakaa ndani, akamwambia daktari, ni wewe utauchana moyo wangu. Daktari akasema ndio. Akasema utakutana na Mungu wangu. Daktari alikuwa hamuamini Mungu, akashangaa. Akasema utakutana na Mungu wangu, anaishi ndani yangu, msalimie, mwambie nampenda sana. Watoto ukiwafundisha neno linakaa na wanaliamini, hawana mashaka. Daktari akaona wacha tu nikubali aishe, ndivyo walokole walivyo. Akamwambia sawa, nitamsalimia. Baadaye wakampa dawa ya usingizi, wakapasua moyo wake. Operation ile haikwenda vizuri. Daktari akarudi ofisini akawa analia kwa sababu damu nyingi ilimwagika, na akawa na uhakika 100% yule mtoto atakufa. Akiwa amekaa ofisini anasikitika sana. Baada ya masaa kadhaa nesi akaja bio, anakimbia, anasema daktari, kuna kitu cha tofauti kimetokea. Anasema ni nini? Akasema yule mtoto ameonyesha uhai. Daktari akarudi haraka sana, na baadaye wakamhudumia yule mtoto.
Baada ya mwezi alipokuwa anatoka, mtoto akamuuliza daktari, daktari, umemwona Mungu wangu kwenye moyo wangu? Daktari akasema, hakika nimemuona, maana sio operation iliyokuponya wewe, ni Mungu wangu. Asubuhi ya leo utamuona Mungu wangu. Nasema utamuona Mungu wangu, Mungu ambaye nimetembea naye miaka yote hii, Mungu aliyeniita kwa sauti, utamuona asubuhi ya leo. Haijalishi unapita kwenye shida gani, haijalishi unapita kwenye tatizo gani, utamuona Mungu wangu, utamuona. You are going to see my God. Kura mashatara baba, matumbo yaliyofunguliwa katika jina la Yesu Kristo, utamuona Mungu wangu. Kura mashatara baba. Haijalishi umeugua ukimwi, haijalishi umeugua ugonjwa gani, saratani, kansa, vidonda vya tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya uponyaji. Ukakakashatatata matatatishokokiabasatara baba. Oh, ya. Tayari nguvu ya Mungu imeachiliwa. Tayari matumbo yanafunguliwa, matumbo yanafunguliwa, miujiza inatokea. Kwenye ndoa kuna shida, Bwana anaingia kwenye ndoa yako sasa. Oh, kama tumbo lako limefungwa mama, weka mkono wako kwenye tumbo lako. Mashatarabakantaraba. Natamani kila aliyoko hapa jambo litokee katika maisha yako. Nimemuomba Bwana, Bwana amenipa ujumbe. Sisi wa Assemblies of God tunaamini juu ya miujiza, hatuamini juu ya viini macho, tunaamini juu ya miujiza, miujiza ya kweli ambayo anaitenda Yesu Kristo, na yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Unafunguliwa, piga kelele, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Mapepo, mashetani, nasema na ninyi, mwachie mwanadamu sasa. Haya, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, toka, toka katika jina la Yesu Kristo, toka. Mwachie mama huyo, mwachie baba huyo, mwachie kijana huyo, achia sasa katika jina la Yesu, mwachie.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Everybody say ni haja, hii ni haja ya moyo. Tell God, come on.